Katika maonyesho haya kama mnavyofahamu, tunaadhimisha mafanikio ya kimapinduzi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameleta mapinduzi katika sekta nzima ya kulinda na kutetea rasilimali za umma ambazo ni adimu kama madini. Kwa hiyo hata Wanageita, haya yote tunayoyaona mafanikio, ujenzi wa majengo kama ya biashara, semina mbalimbali, benki, uwezeshaji wa wananchi, ni mapinduzi hayo ya Mheshimiwa Rais. Sisi kama wakuu wa mikoa kazi yetu ni kutekeleza yale maagizo na kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi yaweze kunufaisha nchi na jamii yote kwa ujumla.
Katika awamu hii ya tano wote ni mashahidi. Usimamizi na udhibiti wa rasilimali zetu ambao ni wa kizalendo sana chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli umeweza kuwezesha yote haya yafanyike kwa muda mfupi sana. Maana yake tuna fursa kubwa zaidi kwa miaka mingine ijayo kuwa na mambo makubwa zaidi ya haya. Leo hii rasilimali zetu hizi kama za madini zimetoa mchango mkubwa kuliko ilivyokuwa hapo awali. Nyinyi ni mashahidi. Leo baada ya kujengwa ukuta ule wa kilomita karibu 27, sina uhakika na hiyo, kule Mererani, tunaona matajiri wa Kitanzania ambao walikuwa hawawezi kutajwa kabla. Leo hii kwenye sekta hii ya dhahabu ambayo Geita ni mkoa kinara, tunaona utajiri mkubwa sana ukitokea kwa wanageita pamoja na wadau wachimbaji wakubwa kama GGM, lakini wao wanaendelea kutengeneza faida, lakini tunaona mchango wao ulivyo mkubwa kwenye uchumi wetu na jamii yetu tunaona, lakini vile vile watu wa Tanzania wanageita wa kawaida wakifaidika kwenye programu hizi ambazo ni za kizalendo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, sisi tunajifunza, pamoja na Mwanza kuonekana ni mkoa uliopevuka, lakini kuja hapa vile vile ni darasa. Kuna mambo tumejifunza, na wataalamu wanasema elimu haina mwisho. Haiwezekani ukaja hapa ukasema hakuna ambalo umejifunza. Mimi kwa muda mfupi nimejifunza mengi sana, na siku mkiona tunawaiga Mwanza msitushangae. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana uongozi wa mkoa wa Geita, lakini niseme hii ni forum mojawapo ya kutusaidia kama nchi. Najua jinsi ambavyo maonyesho haya yakizidi kukomaa yataleta wadau wengi.